Wakurugenzi, leo tuingie pale Becky pia. Kumbuka kunipea subscription pale, likes, usikose wadau wakuu wangu. So leo hii tutapata pia kuna vitu zita happen zingine mpya. One thing ni the court order ruling out. Kitu ingine yenye tutapata iki happen ni Mo pale kwa mansion pale akijinice. Another thing ni the sad news ambayo itafanya lawyer wa Alex avutwe kazi. The other thing tutapata iki happen ni Tito akikam kwa Becky na Sanchez. Hiyo ingine yenye tutapata iki happen pia ni landlord wa Becky akikam pale kumtoanisha, kampale kumvuruga pia ahame juu ya Alexi. So kutomana vipi? Tukianzia pale kwa Becky tutapata pale wakirauka, tutapata pale wakirauka kutoka kwa makijani kukam hivyo nje kidogo kidogo, akiwa pale nje nani atakam? Ni landlord atakam na madhe mwenye ajifanya ati anadai nyumba pale nini nini, anze kuvuruga Becky, but kidogo kidogo Sanchez atatokea pale awaokolee. Yule madhe alikuwa amelipwa pia, itabidi ametoka mbio. So itabidi pia nani a give up kwa hiyo kazi ya kufukuza Becky juu ameona haizani na wao huyo landlord. So the other thing ita happen, so after huyo amechoka, Sanchez ataambia Becky kwamba angetamani sana siku moja tu madhe akam tu ajue ukweli, na akaambia Becky akip macho kwa mama Amelia. Then tuende pale OC napo. Tusiende OC kwanza, wacha turudi huku sasa kwa Tito. Tuende kwa mansion, tutapata huko nako kazi tu ni kujinice tu pale, kupiga tu sherehe akiwa one man pale, kwa maanake saa hii nyumba imekuwa yake. Shawa pale anapiga shawa ingine akuwa anapiga pale Mo. No, ndio Maureen mwenye tunajua so far. So naye Tito ataamua kukam huku kuona Becky venye anaendelea. So kufika hivi ataambia Becky the bad news. Ataambia kwamba yeye anataka tu kuongea na Amelia. But Amelia kutoka nje pale hataki kumuona juu anajua tu yeye ni msaliti tu. Yes, he is not a friend to be. So but Tito atamwambia yeye hakuwa na ubaya, amekuja tu kumchapia kwamba kuna msee anadai kuwa mtoi wake Lexi juu kuna dawa zimepatikana pale OC. But Amelia hakumwamini juu alijua tu ni hypocrite. So ikabidi tu amejitoa tu kabaridi. Kaingia Amelia akarudi, Big akamwambia apart from hiyo kama kuna anything else. Tito akamwambia alikuwa anataka tu uende out to have a talk 1 2 1 2. But Becky akamkataa, kujaribu kuinsist pale. Junior akakamin akaambia Tito amesikia venye ameambiwa, so aondokee. Kuondokea hivi akaingia kwa Sanchola. So venye walibaki hapa Junior na Becky, akaambia Becky kwamba juu anajua the life being atapeleka out wakiwa na mama Lexi. So tupata pale kwa Sanchola na Tito. Sanchola pia hataki kuona Tito pale juu anajua ni hypocrite tu imempeleka pale na mengi sumu kama kawaida. So akamtoanisha pia, akamwambia hamtaki kumuona, na hivyo ndivyo life iko. Kipata msee ampendani nini azivutani vizuri, mwache aende, aende zake. Mbona ajifanya kwa idhaa yako na yuko. Haya, so turudi huku pande kwa Lexi sasa pale hosi. Bado haja recover vizuri, haja nini bado fine fine. But sasa tukienda kupata mtu na kwa jina Mzee Jabulani, tunapata already nini Mose jijini imeandikwa pale the court has ruled kwa favor yake, so anaweza claim the mali yake. So akauliza lawyer wake what if akataa, akamwambia hizi kataa Because it is a court order. Na lawyer wa Lexi akaamua kukam kuchapia Lexi kenye kimeendelea pale kotini. Kufika akamwambia kuna good na bad news. Lexi akamuuliza, "What is the bad news kwanza?" So ikabidi amemchapia aje the court imerule on the sake of Moses Jabulani, na saa kwa hivyo itabidi tu amesign in. So Lexi akamuuliza good news, kamwambia akishakubali hawataisumbuana tena na